Ikiwa ni katika jitihada za kuwapa fursa wananchi kuelezea changamoto zinazowakabili hususan katika maeneo yao, Global TV imetembelea katika eneo la Mkombozi mkoani Pwani, na hapa wananchi wakazungumza na mama changamoto ya shule inayowakabili kwa muda mrefu, hali inayopelekea watoto kutembea umbali mrefu ili kufuata shule ilipo.
Mimi nataka kumuomba Mama Samia, maana alipo mama na watoto wapo. Kama mama yetu tunaomba atusapoti, maana hili jengo ni kazi ya wananchi ambayo hata serikali hawajatia mkono wao. Ni sisi wananchi ambayo tulipambana, tulifanya harakati kuwaomba wadau mbalimbali wa mtaa Mkombozi kuweza kutujengea hili jengo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba atusapoti au atufanyie kama anavyowafanyia wengine, na sisi pia atufanyie ili tuweze kufarijika, maana tumekaa miaka mingi bila kuwa na shule ya msingi Mkombozi, lakini hapa tulipofikia tunaomba atusapoti.
Kwa hiyo tunapenda kufikisha maombi sehemu mbalimbali, kwa wadau mbalimbali, kwa wakuu wa idara mbalimbali, kwa yeyote anayetuona. Kiukweli maeneo haya kuna changamoto kubwa sana ya shule. Kwa hiyo tunaomba wadau popote walipo, wenye viwanda, wenye mashirika, wenye makampuni, lakini mwisho wa siku tunaendelea kumuomba mama yetu Samia, tunampongeza kwa kazi mbalimbali anazozifanya za ujenzi wa taifa hili. Lakini na sisi tukiwa kama wananchi hatunamuunga mkono kwa kuendelea kutekeleza haya yanayoonekana, lakini tunaendelea kumuomba kila atakapowakumbuka wengine basi atukumbuke na sisi ili tuendelee kulijenga taifa kwa pamoja.
Haya ni madarasa yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi, ambao mchakato huu wa ujenzi ulianza mwaka 2020 baada ya kuwa tumeingia madarakani, tukatafuta eneo kwa nguvu za wananchi, tulifika hatua mpaka ya kununua eneo sababu hapakuwa na eneo la kujenga shule, lakini watoto hawa walikuwa wanakwenda Kidimu ni mbali na shule ya Kidimu imejaa, lakini wengine walikuwa wanavuka mto kwenda Mpiji Magoe. Tukaamua kukaa na wananchi, tukaadhimia kujenga shule ambayo ndio hii unayoiona, madarasa mawili na ofisi. Tulianza kuchimba msingi wa madarasa manne na ofisi, tukainuka na madarasa mawili na ofisi, mawili bado yapo chini. Tukaomba serikali, tukapeleka taarifa zetu kwamba tumefikia hapa. Hivyo kwa madarasa mawili haya tumeambiwa na halmashauri kwamba tumeandaliwa bajeti na serikali kuu kwa maana ya TAMISEMI shilingi milioni 25 kwa ajili ya kupauliwa, hivyo ndio tunaisubiri. Lakini kwa bahati nzuri tunawashukuru halmashauri, mwaka huu 2010 na 2021 mwishoni wakatuletea milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa darasa hili ambalo limejengwa kwa kukamilika pamoja na madawati. Hivyo mpango uliopo ni kugawa wanafunzi waliopo shule ya Kidimu pamoja na walimu ambao mchakato wake umeshafanywa kwa ajili ya kuwapunguza kuwaleta huku. Wanafunzi wanaotoka Mkombozi kwa maana darasa la kwanza na la pili wanatakiwa warudi kwenye darasa hili kwa maana ya kupokezana saa asubuhi mpaka saa 4, saa 5 wanaingia darasa la pili mpaka saa 8. Hivyo kinachokwamisha mpaka leo unaona majani yameota haya ni mchakato wa choo. Tumeshachimba shimo la choo kwa nguvu za wananchi na wadau, tumefanikiwa kulijenga shimo la futi 12 kwa 12. Hivyo tunatafuta mchango kwa ajili ya kujenga choo matundu 6. Na hivi tuna tofali kama unavyoona, kwa tofali 200 ziko pale na masinki mawili na nondo moja. Kwa hivyo bado tunahitaji mchakato kujenga lile choo kwa maana ya matundu 6 ili wanafunzi waweze kuingia hapa na kuwapunguzia adha ya kwenda kule mbali. Lakini pia madarasa haya yakishapauliwa, ile milioni 25 ikija tukaipaua, maana yake tunaweza kuongeza madarasa mengine la 3 na la 4 wakarudi hapa, tukaondoa msongamano pale shule msingi Kidimu, ambapo tutakuwa tumewarahisishia wanafunzi kupata elimu iliyokuwa bora na kusoma kwa nafasi, lakini pia kuwapunguzia umbali. Kwa hiyo niseme naomba sana wadau, serikali kuwahurumia vijana hawa, lakini pia kwa chini hapa tuna eneo la sekondari. Kwa hiyo tunategemea kwamba tukimaliza kujenga shule ya msingi hii tuweze kujenga na sekondari ili kuweza kurahisisha elimu, kwa maana kama ambavyo Mama Samia baada ya kuingia anapambana sana na elimu. Kama ambavyo tumeona COVID amekwenda ameleta fedha, amezielekeza kwenye shule, ni kwa sababu ya kuondoa ujinga. Kwa sababu ujinga ndio kitu pekee ambacho kinachofanya mwananchi akaishi mazingira magumu. Lakini akipata elimu anaweza kuishi maisha mazuri, kwa sababu anaweza kuajiriwa, anaweza kujiajiri, anaweza kuajiri na vitu vingine. Kwa hivyo tunapambana kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kuona watoto wa Mkombozi wanapata elimu iliyokuwa bora katika eneo rafiki na mazingira rafiki ya ufikaji wa shule. Tunaomba sana serikali itutazame na itupokee madarasa haya mawili na haya mawili mengine ambayo yapo chini. Na hata hivi tumeona mama amekuja na COVID, tuna matumaini huenda tukapata na sisi. Lakini kwa sababu bado sisi shule yetu haijafunguliwa, bado ni shule shikizi, tunategemea kupitia shule ya mama ambayo ni ya Kidimu. Lakini kwa kuwa tumeshaanza kupokea misaada hii, ni Tunaanza kupokea fedha za serikali, ni imani yangu kwamba tunaweza tukapata, lakini kwa hivyo niombe sana serikali, wadau, kama kipindi hiki tuna maombi ya kujenga matundu 6 ya choo. Nguvu ya wananchi imeishia hapo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.